MTV kama kawaida tuko katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Tuko na mmoja kati ya shabiki mkuu kabisa hapa, anaitwa Chalia Ara bwana. Tuzungumze naye mawili matatu kabisa kuhusiana na mchezo wa leo. Anazungumziaje katika hesabu za ubingwa kwanza? Mambo vipi?
Safi baba, haina kelele. Naitwa King B, akili mingi, bishabishe mingi. Nashukuru sana kwa kuja hapa, maana hapa kweli viwanja vyetu vinatengwaga mara kwa mara, lakini ni mara ya pili au ya tatu Yanga wamekuja wametimiza wajibu wa Arusha na yenyewe ichezewe mipira mikubwa, kwa sababu vipaji vipo lakini hawakuzi. Kumbuka akina Kaseja, kumbuka akina Ngasa ni msumari mzuri ambao wametufikisha katika mechi nyingi. Lakini Tanzania kama Tanzania inaenda mikoa kwa mikoa, lakini Arusha ina uwanja, ina viwanja, ina watoto, ina vipaji. Kipindi hiyo nakumbuka Coca-Cola ilianzishaga Copa Coca-Cola, kama unaipata. Ilikuwa ina timu barabara, yani compassion mbalimbali zilikuwa zinashindana, lakini sasa hivi ule mushkeli wa timu za mpira zimepungua kwa sababu wale mastaa ambao tunawajua kama sisi washatoweka. Na maana yani inabidi sasa walete mobilization mpya ambayo italeta ile mechi ilete ladha, kwamba vijana wawe wadogo wadogo wasizoee wale wale wa kila siku, wafanye mobilization kila siku, kwa sababu kuna watu Sukumani wanajua mpira. So tuseme tu Tanga, tukienda kila mikoa kuna watu wana nguvu, kwamba ukiweka hata msukuma beki katika Tanzania kufungwa hata 12 ni ngumu, kwa sababu ile mtu ana nguvu na anakula vizuri. Unakuta mchezaji anapewa hela kula, lakini hali vile vitu ambavyo vinaleta virutubisho hata tucheze mpira na uonekane ni mpira. Kila siku tunaishilia mabao ni 1-0 1-0, lakini Tanzania tunatamani na sisi tuwe hata ndani ya kombe la dunia. So hapa tu tukuze vipaji kwa kila kona, so usanii tu, hata mpira, hata volleyball, hata mipira mbalimbali huwa inaleta changamoto. Hata nchi za nje angalia, ina michezo ya ajabu midogo midogo ambayo ukiangalia hata kwenye DStv inalipiwa mara kwa mara, lakini nchi yetu inalipiwa tu chaneli moja labda mbili tatu. Lakini na sisi ilitakiwa tutoke kwa uchungu kwamba Tanzania sasa tuna vipaji na tusonge mbele.
Unafikiri kwamba tunakwama wapi ili tupate hivyo vipaji hapa Tanzania tufanye vizuri sana hasa kushiriki pia michuano mikubwa ya AFCON pamoja na kombe la dunia?
Yaani naona tunapokwama ni pale tunapoangaliana sura, kwamba huyu nikimuondoa atakuwa hajaleta ladha. Lakini tusiangaliane sura. Kumbuka wakina Ronaldinho walitengwa kwenye nchi zao kwa ajili ya mpira. Wakina Gaucho, yani wakina Robinho, wakina nani walitengwa, wakina Ngasa walitengwa kwa sababu tayari umaarufu unapokuwa nao ndio unapokuwa na nini na maadui. Kwamba maadui sisi tunaoangalia ndio tunaowaogopa, lakini maadui tunatakiwa tuwateketeze ndani ya timu zetu, na sisi tuwe imara katika timu na vilabu mbalimbali vya nchi na nje na viklabu, kwa sababu hakuna timu mimi nitaichukia. Mimi ngoja nikwambie, napenda nchi, yani nchi yangu kabisa, mashindano yake, lakini naweza nikasema sio mwanasiasa, sio nini, wasije wakazania labda ni siasa tunaongelea. Maana wanavyoniona kwenye movie wanaweza kusema huyu ni vipi? Napenda kana kwamba ni vipi, ni changamoto za nchi za mataifa.